Slowly, slowly, yeah?
Up guys.
Up. Okay.
Sawa.
Down.
Nimelock, iko sawa.
Nimelock. Haya, ngoja, ngoja.
Katika taifa letu la Kenya, mwanasiasa ambaye tuko naye kama rais ni mtu ambaye ni wa kulipiza kisasi. Ni mtu ambaye ukimkosea atajifanya kwamba ameweza kukusamehe, lakini hakusamei na asahau. Ni mtu ambaye analipiza kisasi, someone who is vengeful. Ruto akitaka umuunge mkono anakufinya mpaka kwa kona, mpaka unafika mwisho, na hautakuwa na budi ya kumwambia yeye kwamba ni two term. Nyote mnaelewa situation ambayo aliyekuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, Rafael Tuju, yupo. Kesi ya Tuju serikali imeingilia. Over the weekend, Rafael Tuju aliweza kuripoti kwamba ametekwa ama alikuwa anaandamwa na magari yasiyojulikana ambayo hayakukuwa na number plate. Serikali ikasema kwamba Rafael Tuju alikuwa amejificha kwake. Baada ya Rafael Tuju kujitokeza siku ya Jumatatu. Sasa serikali ikamkamata Rafael Tuju alipojitokeza na wakampeleka Karen Police Station, na hii leo siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa tatu walikuwa wanapaswa kumwasilisha katika mahakama ya Kibera kumfungulia mashtaka ya kudanganya Wakenya kwamba alikuwa ametekwa. Hizo ni kulingana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa na serikali. Sasa kabla hajaweza kuwasilishwa mahakamani, Rafael Tuju hali yake imedorora. Rafael Tuju, his health has worsened, yani hali yake ya afya imeharibika, amegonjeka, hajielewi, hazungumzi, amelazimika ama imelazimisha polisi kuahirisha mchakato wa kumfikisha mahakamani kumsomea mashtaka, na imebidi wamkimbize katika hospitali mahala ambapo amepelekwa ICU, Intensive Unit Care. Yaani mtu ambaye anapelekwa ICU, mpenzi mtazamaji, ni mtu ambaye hali yake imekuwa mbaya. Mapema polisi walikuwa wamemuwasilisha mahakamani, imagine akiwa kwa machela, akiwa kwa hospital bed, wanataka kumfungulia mashtaka. Lakini ripoti ambazo ziliweza kutolewa na polisi eti wameambiwa wamkimbize Rafael Tuju hospitalini kwenye kitanda cha ICU na top leadership, viongozi wakuu wa taifa, none other than President Ruto, none other than Kithure Kindiki, none other than Murkomen, none other than the cabinet secretaries including the president. Wameona hali ya Rafael Tuju imekaa mbaya. Kindly angalia jinsi ambavyo madaktari walikuwa wanamkimbiza kuelekea ICU Karen Hospital.
Slowly, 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 yeah?
Up guys.
Up. Okay.
Sawa.
Down.
Nimelock, iko sawa.
Nimelock. Haya, ngoja, ngoja. Are you comfortable na mtungi? Okay.
Please close that door for me. Close that door for me.
Okay.
Kama umeweza kunitazama kwa mara ya kwanza, ninakuomba uweze kupiga subscription. Vile vile, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu uweze kulike. Unajua ukilike video, mpenzi mtazamaji, unaunga mkono kazi ambayo naifanya, unanipiga jeki ili niendelee kuwapea taarifa kama hizi. Tafadhali like video. Karibu tusonge mbele. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, Rafael Tuju hakuanza kukaa mgonjwa hii leo. Pindi tu alipokamatwa siku ya Jumatatu, alianza kukaa mgonjwa. Inaonekana kwamba alipatwa na pressure. Sijui kama unanielewa, alipatwa na pressure. Sasa madaktari wakaitwa kuelekea kwa polisi, kituo cha polisi cha Karen, mahala ambapo alikuwa amewekwa, na wakaendelea kumhudumia usiku kucha. Hebu nikuulize mpenzi mtazamaji, walikuwa na uharaka upi kumwasilisha mahakamani kipindi ambapo Rafael Tuju alikuwa mgonjwa? Kwa sababu picha ambazo nimeweza kutumiwa, alikuwa anapelekwa mahakamani akiwa kwa kitanda cha hospitali, hospital bed. Sasa na mimi nauliza, kulikuweko na uharaka upi wa kumpeleka Rafael Tuju hospitali, yani wa kumpeleka Rafael Tuju mahakamani kumsomea mashtaka kipindi ambapo yuko kwenye kitanda cha hospitali, hajielewi, hazungumzi, yuko hali mahututi? Alipofika nje ya mahakama ya Kibera, Kibera Law Court, hali yake ya afya ilidorora zaidi, akawa hali mahututi, kitu ambacho kiliweza kulazimisha majaji wakaacha, wakasema kwamba hauwezi wakafungulia mashtaka mtu mwenye hali yake ni mbaya, hali yake imedorora. Sasa wamemkimbiza hospitali baada ya kupata simu kutoka juu. Kulikuweko na uharaka upi wa kuharakisha kupeleka mgonjwa mahakamani kumfungulia mashtaka? Ndio tunajua kwamba Rafael Tuju alienda akaomba loan, lakini mtu wa karibu na William Ruto ameweza kununua yale mali ya Rafael Tuju. Tuju ameweza kufukuzwa kutoka kwa makazi yake na hii serikali. Tuju amepatwa na msongo wa mawazo, stress. Na mnaelewa msongo wa mawazo wakati mwingine huchangia wewe hali yako kuweza kupandua na kitu ambacho kinaitwa pressure. Wale ambao ni wagonjwa wa pressure mnaelewa. Sasa hali ya Tuju imedorora, hali ya Tuju imekaa mbaya. Wacha nikuulize, je, kitu kibaya kikimtendekea Tuju, William Ruto ataeleza taifa nini? Kwa sababu mtu aliweza kuandikisha ripoti katika kituo cha polisi siku ya Jumamosi. Huyo ni Rafael Tuju. Akapewa OB, akaandikisha kwamba magari yalikuwa yanamfuata. Ikabidi akatoroka kwa sababu alikuwa anafuatwa, akasema kwamba ametekwa. Sasa wakamkamata, wamemuongezea stress juu ya stress nyingine ya zile ambazo alikuwa nazo ya kufukuzwa kutoka kwa shamba lake. Wacha nikuambie, kipindi ambapo umeweza kuomba loan ni mnapaswa kugombana na bank peke yake na wala sio wanasiasa kuingilia kati. Jinsi ambavyo Rafael Tuju aliweza kukamatwa na jinsi ambavyo magari ya polisi yaliweza kutumwa kwake Rafael Tuju, I can tell you for the fact, serikali imeweza kuingilia hili swala ndani. Wametuma maafisa wa polisi zaidi ya magari 60. Wanataka sasa kulipiza kisasi kwa sababu Rafael Tuju alipokuwa waziri waligombana na William Ruto. Mnaelewa Rafael Tuju alikuwa ni Secretary General wa chama cha Jubilee na yeye ndiye alikuwa msemaji wa chama. William Ruto misbehaved and the Secretary General was supposed to speak on the behalf of the party, was supposed to speak on behalf of the president, The way Hassan Omar speaks on behalf of UDA, anamtusi Gachagua, is the same way Rafael Tuju was doing. Sasa hivi wanafanyia Rafael Tuju mabaya kama mtu ambaye hakukuwa na cheo chochote katika taifa letu la Kenya. Hii serikali gani hii, mpenzi mtazamaji, ambayo tuko nayo? Yaani wanaona mtu amekaa mgonjwa, wanapaswa kumhudumia kwanza, ndiposa waendelee na shughuli zingine za kumfungulia mashtaka. Lakini wameamua kwanza, hata kama kwamba yuko hali mahututi, wamuwasilishe mahakamani, aonekane tu afunguliwe mashtaka, hata kana kwamba haongei. Na tunaelezwa mtu mwenye aliweza kupiga simu, simu ilitoka juu na ikasema kwamba apelekwe apatiwe matibabu ya ICU. Let me tell you, if by any chance Rafael Tuju dies, God forbid, William Ruto ataona moto. I'm telling you the truth. Sasa hivi anajaribu kuwapembeleza Luo Nyanza wampigie kura. Rafael Tuju ni mmoja kutoka Luo Nyanza. And let me tell you, if by any chance it happens that Rafael Tuju has died, William Ruto, God forbid, ataona moto.